Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, ni mchezo ambao umepigwa majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Mkapa, na mchezo huu umeweza kuvikutanisha vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Yanga Sports Club ikiwa siku yao ni siku ya kuzaliwa Yanga, yani Yanga Day, waliweza kupata wasaa wa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Zanaco kutokea Zambia, ambapo mchezo huo tunaona uliweza kuwa na burudani safi kwa sababu timu zote zilikuwa zinashambuliana. Lakini siku ya leo bahati ilikuwa kwa Zanaco baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1 mbele ya wenyeji Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine kikosi cha Yanga Sports Club katika dakika 31 kupitia kwa Heritier Makambo aliweza kuitanguliza Yanga baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Fei Toto, lakini dakika ya 60 ya kipindi cha pili Hakimu Mumba akaisaidia klabu ya soka ya Zanaco kupata bao la kusawazisha, na dakika ya 76 kupitia kwa Kevin Kapumbu akachafua hali ya hewa ya Jangwani baada ya kuisaidia Yanga Sports Club baada ya kuitundika golilo, na Yanga wakawa wamelala bao 2 kwa mbele ya wageni ambao ni Zanaco kutokea nchini Zambia. Kwa upande mwingine kocha Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kukipima kikosi chake siku ya leo ukiwa ni mchezo wa pili katika maandalizi ya kuelekea ligi kuu Tanzania bara, kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Zanaco siku ya leo ulikuwa ni mchezo wao wa sita, kwa sababu ukiangalia katika pre-season yao waliweza kubahatika kucheza michezo mitano. Ukiangalia hata Zanaco katika mchezo waliokuwa wanacheza, basi walikuwa wakijiamini sana na kuamini muda wote wanaweza kupata matokeo, ndio maana wakaifunga klabu ya soka ya Yanga katika uwanja wao wa nyumbani wa Mkapa. Lakini kwa upande mwingine, baada ya mchezo wa Yanga na Zanaco kumalizika, tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba maasimu majirani wa Yanga Sports Club kwa upande wao wameweza kutoa neno kidogo kutokana na kichapo ambacho Yanga wamekipokea kutoka kwa Zanaco, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza mbele ya wananchi ama mbele ya mashabiki kutazama kupitia kwa akaunti ya Instagram ya Yanga Sports Club. Tunaamini kupitia akaunti ya Instagram ya Simba Sports Club tunaamini kwamba Simba ni moja ya klabu kubwa ambayo inasimamiwa na mwekezaji mwenye pesa zake Mohamed Dewji. Basi wameweza kuposti picha ikimwonyesha Hassan Dilunga akicheka kweli kweli, kisha wakaweka kiimoji vya kucheka kwa chini wakaandika hivi: Wana Simba, furaha yenu imetoka wapi muda huu? Wakaweka kiimoji cha miwani vya nguvu moja. Ni ujumbe mzito kwamba siku ya leo mashabiki wa Simba wana furaha kuona Yanga Sports Club ikipoteza mchezo wao dhidi ya timu ya soka ya Zanaco. Ukiangalia siku ya leo Yanga wangehitaji kupata ushindi ili furaha yao iendelee kuwa furaha kubwa zaidi, lakini ndio hivyo wameweza kupoteza mbele ya Zanaco. Kwa hiyo wana Simba wanaulizwa furaha hii wameipata wapi? Hebu kama ni mdau wa Simba tuambie kwa upande wako furaha ya leo umeweza kuipata wapi? Ni Simba wanauliza. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia aliyekuwa afisa wa habari wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuzungumzia mchezo huu na kuambia wanayanga wasikate tamaa kwa sababu mchezo hauna faida yoyote kwa kikosi cha Yanga Sports Club. Haji Manara cha kwanza ameweza kumshukuru Mungu kwa kuandika alhamdulillah, kisha kaandika hivi: was a fantastic concert ever kuwahi kutokea. Asanteni wananchi kwa kushibisha nchi, mmeonyesha ukubwa tulionao. Hii siyo do or die mechi wala haikuwa vita, msihangaike na matokeo na lazima tuwe strong kuliko jana. Go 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 wananchi. Ni maneno mazito kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara akijaribu kuhimiza kwamba mchezo huu haukuwa na faida yoyote katika kikosi cha Yanga Sports Club, bali walikwenda kucheza na kutoa burudani. Cha msingi tu ni Yanga wameweza kutambulisha wachezaji wao, wameweza kutambulisha benchi lao la ufundi, na kwa upande mwingine Yanga watajipanga. Ukiangalia kwa sasa wanakabiliwa na mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika tarehe 12 dhidi ya River United kutokea nchini Nigeria. Kwa hiyo Yanga kupitia kwa kocha Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuona ni wapi anahitaji kufanyia maboresho. Kwa hiyo Manara anasema kwamba watakuwa vizuri kuliko jana. Ni maneno mazito wa kishujaa kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara, lakini Simba wanaulizwa furaha ya siku ya leo imetokea wapi? Hebu dondosha maoni kama ni mwana Simba, furaha yako imetokea wapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.